Turudi tu katika safu ya uchambuzi. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila atafikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi huko Kinshasa Ijumaa hii bila yeye kuwepo, akikabiliana na mashitaka makubwa ikiwemo uhaini, mauaji ya makusudi, mateso, ushiriki katika harakati za uasi, uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu, pamoja na kukalia kwa mabavu mji wa Kivu Kaskazini na wa Goma.
Mkubwa.
Taarifa kamili imeandaliwa na kusomwa na Silvanus Karemera.
Rais Joseph Kabila pia anakabiliwa na shtaka la kusaidia muungano wa kundi la waasi wa AFC M23 ambao waliuteka mji wa Goma mapema mwezi Januari mwaka huu. Kabila ambaye alikuwa madarakani tangu mwaka 2001 baada ya kuuawa kwa baba yake Laurent Kabila hadi mwaka 2019 alirejea mwezi Mei mwaka huu huko Goma, mji ambao kwa sasa unakaliwa na waasi hao wa M23. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anamshutumu kuwa yeye ndiye kiungo muhimu katika uwepo wa kundi hilo ambalo kwa sasa linadhibiti maeneo mengi mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, licha ya mkataba uliosainiwa wiki iliyopita mjini Doha huko Qatar baina ya serikali ya Kinshasa na kundi la M23, mapigano kwa upande mwingine yamekuwa yakiendelea katika sehemu mbalimbali katika eneo hilo. Kundi la M23 ambalo linadaiwa kusaidiwa na Rwanda limeendelea kukabiliana na majeshi ya serikali licha ya juhudi zinazoendelea kutatua mzozo huo. Tayari bunge la Seneti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limemvua hadhi ya kuwa seneta wa maisha Joseph Kabila kwa shutuma hizo ambazo yeye amekuwa akizikanusha, akiyataja mashtaka dhidi yake kama ya kisiasa na kuitaja mahakama inayosikiliza kesi yake kama chombo cha ukandamizaji. Wakati haya yakiendelea kuarifiwa, watu 11 wameuawa katika mji wa Luke katika wilaya ya Masisi, takribani umbali wa kilomita 150 kutoka mji wa Goma, huku wengine 21 wakijeruhiwa vibaya. Taarifa zinasema baadhi ya miundombinu ikiwemo vituo vya afya vimeharibiwa kabisa na mapigano hayo kiasi cha kuifanya hali kuendelea kuwa ngumu. Mmoja wa kazi wa eneo hilo John Shukuru amesema, na hapa namnukuu, "Mapigano yanaendelea, nina wasiwasi wa hali kuharibika zaidi endapo mapigano haya yataendelea," mwisho wa kumnukuu. Kiongozi mkuu wa tarafa ya Banyungu karibu na eneo hilo Alexander Kipanda amelaumu kundi M23 kuwa nyuma ya mashambulizi hayo, akisema, na hapa namnukuu, "M23 hawajaacha vita," mwisho wa kumnukuu, akiongeza kundi hilo limevamia eneo jingine la Nyamabako na sehemu za karibu. Lakini msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka amekanusha vikali madai hayo, akisema mapigano hayo yanayoendelea katika eneo hilo yameanzishwa na wanajeshi wa serikali, akiwataja kama watu wasiopenda amani, wakati huu mazungumzo yakiendelea. Eneo la mashariki mwa Kongo limekabiliwa na mzozo wa muda mrefu kwa miaka zaidi ya 30 iliyopita sasa, lakini hali imezidi kuwa mbaya zaidi tangu mwaka 2021 tangu kundi la M23 liliporejea kwa nguvu na wakalia maeneo mengi katika eneo hilo la mashariki mwa Kongo.
Asante sana Silvanus Karemera kwa taarifa hiyo. Mkutano wa 25 wa kilele kati ya China na Umoja wa Ulaya umekamilika mjini Beijing. Mkutano huo uliwakutanisha viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya na serikali ya China, wakiwemo Rais Xi Jinping, Waziri Mkuu Li Qiang wa China na rais wa halmashauri kuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa. Umejadili kando na mambo mengine biashara, usalama na mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi hao pia wamesisitiza juu ya umuhimu wa kuendeleza ushirikiano huku wakitafuta njia ya kupunguza mvutano wa kibiashara na kuimarisha utulivu wa kimataifa. Zaidi anaelezea Jacob Safari.
Katika mkutano wa kilele mjini Beijing uliogubikwa na mivutano ya tofauti kuu kuhusiana na biashara na vita vya Ukraine, China na Umoja wa Ulaya wametoa mwito wa pamoja wa hatua kuchukuliwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wawili hao wametoa taarifa ya pamoja kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, wakitoa wito wa kupunguzwa kwa kiwango cha utoaji wa gesi chafu na matumizi zaidi ya teknolojia ya kijani. Wameelezea pia uungwaji mkono wao wa makubaliano ya mazingira ya Paris pamoja na kutoa wito wa hatua kali kuchukuliwa katika mkutano mkuu wa mazingira wa Umoja wa Mataifa wa COP 30 utakaofanyika nchini Brazil wake kwa Urusi ili kuvimaliza vita nchini Ukraine.
We have been very clear on that topic. China has an influence.
Tumekuwa wazi sana kuhusu hii mada. China ina ushawishi kwa Urusi kama vile Umoja wa Ulaya ilivyo na ushawishi kwa Ukraine. Ni matarajio yetu kwamba China itatumia ushawishi huu kuhakikisha kwamba Urusi inashiriki kwa umakini kwenye meza ya mazungumzo. Kama sisi Umoja wa Ulaya hatuhitaji hata kutumia ushawishi wetu kwa sababu Rais Zelensky tayari ameonyesha dhamira yake na yuko kwenye meza ya mazungumzo na amejitolea kuketi na kujadiliana kwa dhati na Urusi.
To sit down and negotiate seriously with Russia.
Naye rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa ameitaka China kutumia ushawishi wake kwa Urusi ili kuvimaliza vita nchini Ukraine, wito uliotolewa kwa muda sasa na viongozi wa Ulaya ambao kwa mara nyingine huenda ikawa umeangukia masikio yaliyotiwa nta. Kwa upande wake, rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa ushirikiano kati ya nchi yake na Ulaya ili kuleta uthabiti duniani. Amezitaka pande hizo mbili kuziweka kando tofauti zao na kutafuta maelewano, ila amepinga vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa bidhaa za China. Mazungumzo hayo yamefanyika wakati kukiwa na hali ya kifedha isiyotabirika duniani, vita Mashariki ya Kati na Ukraine na kitisho cha ushuru wa Marekani. Hakuna yeyote kati ya Umoja wa Ulaya au China wanaotarajiwa kulegeza msimamo wao kuhusiana na masuala muhimu yaliyowekwa mezani hapo jana Alhamis.
Ni sauti yake Jacob Safari akiangazia mkutano huo kati ya China na Umoja wa Ulaya. Tukamilishe safu ya uchambuzi na maafisa wa Umoja wa Afrika wameelezea wasiwasi kuhusu mwendo wa polepole wa kuridhia itifaki ya umoja huo kuhusu uhamiaji huru wa watu ambayo ilipitishwa mwaka 2018, wakisema hali hiyo inaathiri biashara barani Afrika. Umoja wa Afrika umezindua mpango wa kujifunza kwa njia ya ushirikiano baina ya wananchi wanachama, na ripoti ya mwandishi wa DW Isaac Kaledzi inasomwa studioni na Wakio Mbogo.
Ili kukabiliana na kasi ndogo ya kuridhia itifaki hiyo, Umoja wa Afrika umeanzisha mpango wa kujifunza kwa ushirikiano baina ya nchi wanachama ambao unalenga kuzihamasisha nchi kuzungumza, kujadili mbinu bora na kushughulikia changamoto za pamoja. Kikao cha kwanza kilichofanyika mjini Accra, Ghana, kilikubaliana juu ya haja ya kuzielimisha nchi kwamba kuna suluhisho ili kuhakikisha kuwa nchi wanachama ziko katika ukurasa mmoja ili kuendeleza itifaki hiyo. Itifaki hiyo ambayo ilikusudiwa kuunga mkono eneo la biashara huru la bara Afrika AfCFTA lililozinduliwa mwaka 2019 na kuanza rasmi mwaka 2021 ingesaidia katika mtiririko wa wafanyakazi, ujuzi na huduma kuvuka mipaka ya Afrika. Hadi sasa ni nchi nne pekee za Mali, Niger, Rwanda na Sao Tome na Principe ambazo zimeridhia. Nchi nyingine 32 tayari zimetia saini, lakini itifaki hiyo inahitaji kuridhiwa na angalau nchi 15 ili ianze kutumika rasmi. Akizungumza na DW, Ama Adomaa Twum Amoah, kamishna wa Umoja wa Afrika anayeshughulikia afya, masuala ya kibinadamu na maendeleo ya jamii, amesema kwamba ikiwa watu hawataweza kusafiri kwa uhuru, basi biashara itakumbwa na changamoto.
We know that without free movement,
Tunajua kwamba bila uhamiaji huru wa watu, bidhaa na huduma, malengo ya AfCFTA hayawezi kufikiwa. Ndiyo, tunataka kufanya biashara, lakini kama watu hawawezi kusafiri kwa uhuru, basi biashara itakuwa na matatizo. Wazo kwamba watu watapoteza fedha mimi siliamini, kwa sababu kwa sasa tunazo nchi kadhaa ambazo hazihitaji visa.
Visa free.
Hofu kuhusu usalama na masuala ya kiuchumi ndizo changamoto kuu zinazozizuia nchi kuridhia. Akizungumza na DW, Yardi Hakubu, mratibu katika shirika la Africans Rising, anasema moja ya mambo ambayo nchi nyingi za Afrika hutaja ni usalama. Anauliza kama ukifungua mipaka, je, watu hawatokuja na kufanya vitendo vya kigaidi na mambo kama hayo? Rwanda inatajwa kama mfano wa mafanikio, sio tu kwamba imeridhia itifaki hiyo, bali pia imeunganisha mifumo yake ya mipaka ili kufuatilia uingiaji kwa ufanisi, iwe kwa njia ya ardhi au anga. Na kama asemavyo seneta wa Kenya na mjumbe wa bunge la Pan Africa Margaret Kamar, ukosefu wa mifumo ya mipaka iliyoratibiwa ni kizingiti kingine.
We realize that most of the
Tuligundua kuwa changamoto nyingi ni sawa kati ya nchi wanachama. Unapofungua mipaka, unahitaji kuhakikisha kuwa haki ya kuingia kwa raia yeyote wa nchi mwanachama inaweza kudhibitiwa.
they must be known.
Pia kuna suala la mapato. Serikali nyingi za Afrika hutegemea mapato yanayotokana na ada za vibali vya usafiri. Mfumo usiohitaji vibali vya usafiri, wanahofia, unaweza kusababisha hasara za kifedha.